Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Docho Online TV? Mimi naitwa Docho JR, the on the one on top in town. Leo ndio ile siku ambayo kwa namna moja ama nyingine wanahabari wa mkoa wa Mbeya walisubiri kwa hamu sana, na leo imekuwa ni tamu sana kwa wawakilishi wa vyombo mbalimbali kutoka jiji la Mbeya, na hapa mbele yako nipo na mmoja kati ya washindi wa tuzo mbalimbali kutoka hapa mkoa wa Mbeya. Brother, mambo vipi?
Aisee, mambo fresh, tunamshukuru Mungu.
Kwanza usiku umeuonaje Tulia Trust?
Kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu, usiku wa leo umekuwa ni usiku wa namna yake, usiku wa pekee sana kwangu, lakini pia kwa familia yangu na kwa waandishi wenzangu wa habari kutoka Highland FM Radio.
Kwanza tungependa kujua ni tuzo gani ambayo umebeba, na kwa sababu nadhani una tuzo kama mbili I think.
Okay, mi tuzo ya kwanza nimepata ya uandishi bora wa habari ya afya ambayo hii nimekuwa mshindi wa kwanza, lakini pia kuna nimepata tuzo ya mshindi wa pili katika habari za michezo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, lakini pia nirudie kusema tu nawashukuru waandishi wenzangu wa Highlands FM Radio, lakini pia nikishukuru chombo ambacho kinasimamia habari mkoa wa Mbeya au taasisi ambayo inasimamia habari mkoa wa Mbeya, nazungumzia Mbeya Press Club. Hawa naweza nikasema kama ni wazazi wangu kwa namna moja au nyingine katika mkoa huu wa Mbeya.
Ni kwa mara ya kwanza tuzo za waandishi wa habari kuja mkoa wa Mbeya. Labda tungependa kujua kwako kama mshindi, unatuahidi nini kwa miaka mingine? Je, utaendelea kustahimili katika tuzo zako au ndo tuone kama bro unaenda wapi mzee?
Of course, mimi niseme tu haya yote ni majaliwa ya Mungu, lakini naamini kama tumeanza vizuri au nimeanza vizuri hivi, nikiongeza ushirikiano na wenzangu tunaweza tukafanya zaidi ya hapa tulipofikia. Sasa hivi tumeanzia hapa Mbeya, lakini kwa sababu tuzo zijazo tumeahidiwa kwamba zitakuwa ni zina ushindani mkubwa ambapo zitaenda kitaifa zaidi. Kwa hiyo naamini hata huko pia tutakuwepo, lakini panapo majaliwa ya Mungu naamini pia nitakuwepo.
Tuzo hiyo kwako inatafsiri kitu gani?
Of course tuzo hii kwangu mimi binafsi inatafsiri kwanza ni ushindi mkubwa, lakini vile vile inaonyesha namna gani ambavyo tumekuwa tukifanya kazi. Sitaki kujizungumzia mimi binafsi kwa sababu naamini pia kuna nguvu ya watu wengi ambao wamehusika hapa, wakiwepo waandishi wenzangu, wazazi, viongozi wa serikali. Kwa hiyo naamini hii inaonyesha ni kwa namna gani tumekuwa na ushirikiano, lakini naweza nikasema pia kusikiliza mawaidha au usia au ushauri ninaopewa na watu wengine, hususan viongozi wangu, machief editor, program manager, manager, mkurugenzi, pia vimenifanya niweze kustahimili au kufikia hapa nilipofikia. Na
Moja kati ya kituo ambacho kwa namna moja ama nyingine kwa siku wa leo imeongoza kuchukua tuzo ni Highland FM. Labda kwenu nyie mna mbinu gani za ujanja kuzidi vituo vingine vya habari hapa mkoa wa Mbeya?
Mbinu si mpya sana. Kwanza tuna watu ambao wamekuwa wakitusaidia, wakitutraining kwa namna moja au nyingine, wakiwepo Internews, BBC na watu wengine ambao tumekuwa nao bega kwa bega kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunapata mafunzo, na hii ni kutokana tu na ubora na usimamizi mzima wa kituo chetu kuanzia kwa program manager, manager mpaka mkurugenzi mwenyewe. Tumekuwa tukishirikiana nao vizuri kabisa kuweza kuhakikisha tunapata kile tunachostahili. Wamekuwa wakitutafutia training mbalimbali. Kwa hiyo hizi sio kwamba bahati nasibu, ni juhudi ambazo zimeanzia kwenye kituo na kwa mtu binafsi. Naam.
Tumalize kwa tuzo hizo ambazo mmezibeba kama kituo, lakini kwako pia umebeba kama mtu binafsi. Unatuma nini kwa wanahabari mkoa wa Mbeya, lakini pia wanahabari wa nyanda za juu kusini pamoja na Watanzania kwa ujumla?
Mimi niweze kusema tu kwa Watanzania wote, wakazi wa nyanda za juu kusini, waandishi wa habari, lakini pia hapa mkoani Mbeya kwa waandishi wa habari, tujitume, tusiwe na jazba, tupendane, kwa sababu mbinu ambazo tunazozungumza tumezitumia Highland, wanaweza wakazitumia hata vituo vingine zikaweza zikawasaidia, lakini pia naamini pia hata vituo vingine huenda vina mbinu ambazo tukishare tutaweza kusaidiana. Kwa hiyo tuwe na upendo, tuwe na ushirikiano, vituo mbalimbali tushare experience. Lengo hasa ni kuweza kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama, inakuwa salmini, hususan tunawasaidia wananchi ambao tunawatumikia sisi kama waandishi wa habari.
Pamoja.
Asante sana brother.
Yes bana, imeenda hivyo Docho Online TV moja kwa moja na mshindi ambaye kwa namna moja ama nyingine amebeba tuzo, na hii hapa ni usiku mzuri kabisa wa tuzo za waandishi wa habari kutoka hapa jijini Mbeya katika ukumbi wa Tugimbe. Mimi naitwa Docho JR, the on the one non top return. Behind the camera Christian Picture.